Bana, hapa nilipo ndo nyumbani kwa yule CEO wa BSS 2018, lakini sasa hivi ni CEO wa Black Muslim. Sasa unajua ni nani? Papa Mafido Mnyamwezi mwenyewe. Sasa cha kutisha ni kwamba mshikaji yani anakwambia akakolapti kabisa mazima yani. Papa Mafido ni aje?
Mzuka laana ni aje dingi?
Freshi.
Ah, mambo yanaenda bie.
Aha. Papa Mafido umewafollow watu watano tu. Kwa nini?
Si ndio wauni wangu hao, hao ndio reality wangu hao.
Yaani hao ndo watu ambao ni muhimu sana kwako.
Yaani hao ndio watu ambao ni originali.
Okay, Wema Sepetu ni kama nani?
Ah, Wema Sepetu, huyo si ndoto.
Yaani Wema Sepetu ndoto, sawa. Okay, Wema Sepetu ni ndoto kwako. Kuna KB24.
Ase huyo ni muuni wangu laana. Yaani nani ndio mtu ambaye kwa sasa hivi yani mtu ambaye kwa duniani yani kwa sababu mimi niko huku ulimwenguni, sio kwa baba wala sio kwa mama wala sio kwa nani. Yaani ni muuni wangu ambaye jambo langu lolote sasa nikaenda hata nikamwambia, haijalishi anisaidia au asinisaidie, lakini mtu ambaye nikimuelezaga jambo langu nakuwa na happy man. Yaani ni muuni wangu sana, yaani ni muuni li.
Basi sawa. Kuna huyu anaitwa Alpha.
Alpha ni msanii wa Burundi.
Kwa nini umemfollow msanii wa Burundi? Wa Rwanda, ni Rwanda ya. Kwa nini umemfollow msanii wa Rwanda ukaacha wasanii wa Tanzania?
Ase huyo ni mtu ambaye ameshawahi kunisaidia. Kuna kipindi niliumwa nikawa afya yangu haiko poa, alitoa msaada mkubwa sana yani, alinisimamia mpaka nikaja nikakaa sawa.
Na mastaa wa kiume Tanzania ambao umemfollow ni mtu mmoja tu, Chin Bees. Why?
Ah, Chini Bizi sasa yule si mwanangu. Yaani yule ni mimi.
Kwa sababu mnatoka Arusha wote au?
Achana hata na Uarusha tu, yani yule ni mimi, yani yule ni mimi. Mimi ni yeye, yeye ni mimi, yani ni mwanangu, yani damu yangu.
Kuna mtu anaitwa Nipsey Hussle. Kwa nini umemfollow yeye wakati tayari ashakufa?
Huyo nilikuwa nimemfollow kabla hata hajafa. Ni muuni wangu, ni mwanaharakati wa movement za hip hop. Ni mtu ambaye nimemfuatilia kwa muda mrefu sana, ni mtu ambaye ameanza mbali. Unajua alipokufa ndo alipata jina. Kwa hiyo watu walikuja kumjua wengi alipokufa, lakini mtu ambaye mimi nilikuwa namjua. Mimi nimeanza kumjua kabla hajatoa album inaitwa Victoria, kabla hajatoa album yake mimi nilikuwa najua, nishakula nyimbo zake mingi sana. Yaani ni mtu ambaye namjua.
Papa Mafido, una mpango wa kuongeza mtu mwingine kwenye akaunti yako, kumfollow mtu mwingine tofauti nao?
Mtu akiwa real kwangu mimi namuongeza. Mtu yote ambaye yuko real kwenye maisha yangu mimi ndo namfollow. Mtu ambaye sio real ni kufollow nini?
Kama nani ambaye unaona anakaribia kuwa real kwako sasa hivi?
Mtu yote ambaye ni real, yani mtu yote ambaye anakuwa real kwenye maisha yangu ndo namfollow. Mtu ambaye sio real mimi siwezi kumfollow.
Kwa washikaji wako ambao uko nao sasa hivi wa kawaida hujaona bado?
Ah, snitch my friend. Yani marafiki zangu wengi ni ma snitch, kwa hiyo bado yani.
Okay, una mpenzi?
Dem. Ah, mimi sina dem.
Kwa nini hauna dem?
Asa mimi nasoma sana vitabu vya dini, kwa hiyo mtu anayefanya dini huwa haruhusiwi kuzini. Kwa hiyo mimi sina dem, yani mambo ya mademu nimeachana nao kwanza mpaka nitapooa, labda Mungu akinijalia nikioa fresh.
Ndio maana kidogo nishangae niseme kama baby mama angekuja hapa kweli. Papa Mafido naona yani kila kitu kipo lafle kabisa. Kwa nini?
Ase sasa hivi mimi ni Black Muslim. Kwa hiyo nimeamua kuwa Black Muslim. Leo ndo nilikuwa nataka nifanye usafi, nitoe vitu vyote, vitu vingine nichome moto, nifanye mambo yangu, nirekebishe hapa ndani pawe smart ili niweze kufanya sala zangu mimi mwenyewe ninapokuwa ndani kwangu. Kwa hiyo
Black Muslim anatakiwa aweje na mpaka ipelekee wewe kuchoma vitu vyako?
Black Muslim ni Muislamu mweusi. Muislamu mweusi, ninapomaanisha Muislamu mweusi ni Muislamu ambaye yuko reality, yani ambaye ni mtu mweusi. Sababu ukiangalia Muslim yuko katika tabaka nyingi, kuna Pakistani, kuna Hindustani, kuna wapi, kuna watu wa Uarabuni, wao wote wanafanana kwa sababu ni jamii moja. Lakini tukaja kuona Black Muslim ni Muislamu mweusi, mtu ambaye anaweza kuwa na imani, kwa sababu black ni mtu ana imani kubwa sana kuliko mtu yote yule. Yani black ni mtu fulani ana imani sana. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha kitu kinachoitwa Black Muslim. Tunaswali, tunatumia vitabu vile vile, tunaswali sala zile zile, kila kitu, lakini sisi tunakuwa utofauti wetu sisi na Waislamu wengine ni kwamba sisi tunakuwa tunavaa nguo za kawaida tu katika sala zetu, hatuvai kanzu.
Toka BSS CEO mpaka Black Muslim kuna siri gani kubwa?
Ni mambo ya imani tu pale mtu unapokuja kuona ni mambo. Unajua katika maisha kuna mabaya mengi mtu anatenda, kuna mambo mengi mtu anapitia, kuna mabaya, kuna mazuri, kuna dhambi pia unafanya. Kwa hiyo sometimes unapoamua kujisafisha katika maisha yako inabidi sometimes ili umrudie Mungu wako ndio mambo yanaweza kukaa hata sawa. Unajua sio kila kitu kinaweza kukaa sawa tu kwa kutaka wewe, mambo mengine yanakaa sawa kwa sometimes kwa kumrudia hata Mungu wako. Umeelewa hicho kitu? Yeah.
Papa Mafido, niliona posti ya kilio cha muuni. Sawa, eh? Ni nini ile?
Yani ile nilikuwa ni album. Ilikuwa ni album ile inaitwa Thug Cry, yani kilio cha muuni. Unajua muuni ni mtu ambaye sio mwizi, sio kibaka. Muuni ni hivi tunapoishi, yani watu wanavyoishi. Ushaishi na maisha yako mwenyewe, na maana watu wanamaanisha wewe ni maisha ya kiuni. Kwa hiyo tunalia na mambo mengi, ndio kama hivi tunakuwa tuko sawa. Ndio hivi kama hivi tunakuwa tuna corrupt. Kwa hiyo katika kucorrupt inabidi mambo yakae sawa, ndio maana inaitwa Thug Cry, yani kilio cha muuni. Muuni analia na vitu vingi sana. Muuni anaweza kakana, ndio maana ukiangalia kwenye hii cover ya Thug Cry kuna unga. Muuni anaweza kafa kwa sababu ya unga. Kuna hela, muuni anaweza kafa kwa sababu ana hela au anayo au hana. Kuna hii hapa muuni wa wanawake wanaua sana wauni. Wauni wanakufa sana kwa ajili ya wanawake, mapenzi yani. Kuna pombe wauni, yani unapokuwa unakaa mwenyewe stress zinaweza kufanya ukafa. Umeelewa? Kuna mji, yani mjini unamaanisha mjini. Kwa hiyo mji unaweza kukufanya wewe maisha yako yakawa hivi na hivi. Ndio maana ya Thug Cry, yani kilio cha muuni.
Okay, Papa Mafido, nataka tumalize malize au maswali madogo afu twende kwenye ishu kubwa ambao unajua wewe mpenzi mtazamaji ambao unaangalia lazima unashtuka, hawa watu wapo jehanamu, wapo motoni, wako wapi? Sawa. Papa Mafido, nimekwambia kilio cha muuni, lakini pia nilitaka nikuulize umepata faida gani kutoka kwenye ishu kuanzia hiyo ishu yako ya kuvaa nguo ambazo kidogo ni tofauti, ni fashion ambayo tuseme ulikomboa Arusha mwenyewe, ulikuwa ni kama mtetezi wa Arusha, na tokea hapo ndo zikaja ishu nyingine chalia ala mara nini, lakini tukiangalia mzizi mkubwa ni Papa Mafido kwenye BSS 2018 kama sikosei, yeah. Sasa ulipata faida gani kupitia hivyo?
Mi Bongo Star Search, mi nilikuwa ni CEO wa Bongo Star Search. Bongo Star Search mi ndio CEO wao, mi ndio kila kitu wao. Pia Arusha wao wenyewe wanaelewa Papa Mafido Fi Wise Papa Mafido, mi ndio koo ya Arusha, logo ya Arusha. Yaani wewe huwezi zungumzia Arusha mara mbili bila kumtaja Papa Mafido. Huwezi.
Sasa ushai kupata tenda kubwa sana kwa sababu ya ishu zako hizo?
Tenda kubwa ni maisha yangu tu kuwa hai kama unaponiona hivi niko Hydronics. Yes.
Okay, ushai kukutana na mtu anakuambia Papa Mafido wewe ni chizi?
Mimi ukiniambia chizi nakuwa na chizi wewe.
Kwa nini?
Wewe unanionaje chizi?
Okay, asante basi. Tunaenda kwenye pointi ya msingi kabisa ambayo inatisha kidogo. Papa Mafido first time nakutana naye, nilikutana naye Sinza akiwa amebebelea picha pamoja na msalaba. Sawa bana. Nikajiuliza mshikaji vipi tena? Ikapita ikapita, sasa leo nikaamua kumtimbia, ndio maana ukakuta hali kama hivi. Dakika 0 nikaingia ndani. Sasa cha kushangaza ni kwamba mshikaji anachili na msalaba pamoja na picha yake na redio yake. Lakini ukiangalia pia mazingira ambayo tupo kidogo ni tofauti, yani ni kama mtu ambaye sijui nisemeje. Kwangu mimi swali la kwanza, hivi unapiga mnazi, unapiga pombe?
Wasungwana chupa ya pombe hapa, si hatunywi pombe, sisi tunakunywa soda, kula soda.
Sasa ni kama mlevi, yani kwa mlevi fulani hivi ambaye tayari ameshachoka maisha yake, lakini anakwambia mshikaji anywi pombe wala nini. Papa Mafido, sababu kubwa ya kukufanya wewe uwe na msalaba na picha yako, na msalaba kabisa umeandikwa kabisa RIP Papa Mafido, umeona? Kwa nini?
Ndio maana nikakwambia hivi ni vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinakaa tu kwa sababu hivi nilikuwa kabla sija Black Muslim, lakini sasa kwa sababu mimi ni Black Muslim inabidi vitu vyote vichomwe moto hapa ndani pawe pasafi, yani nachoma mpaka godoro. Yani nachoma mpaka godoro, yani choma kitanda, choma godoro, choma kila kitu.
Kwa nini ulikuwa umeweka hivi vitu?
Ndio hivyo sasa, yani hii ni agano la kale, kwa hiyo sasa hivi tuko agano jipya.
Okay, kwenye Agano Jipya kuna kitu gani kingine ambacho kitaongezeka? Tuachane na msalaba, utauchoma sawa. Na huu msalaba unaonesha ndani ya masaa 24 mtu anadanja. Sawa bana. Achana na msalaba, achana na picha, achana na hivyo vitu ambavyo unachoma. Kitu gani kipi ambacho utaweka wewe kama Papa Mafido?
Yaani kwamba nitakuwa na swali asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, nakula chakula na kushiba na kumwomba Mungu wangu. Sababu sasa hivi nakuwa ni Black Muslim. Rakaa sana, yani natakuwa ni swali mpaka nitokee signa. Toke mpaka signature yangu, natakuwa ni swali mara 18,000.
Okay, Papa Mafido, mpaka kuswali huko kufanya vyote hivyo kunahitaji uwe na hela ambayo itakufanya wewe uweze kula. Sawa. Wewe unapataje hela?
Hela nini wakati ukishamwabudu Mungu, Mungu anakuletea hela zinakuja tu zenyewe.
Yaani wewe ukishamsogelea Mungu, Mwenyezi Mungu anakuambia ukishakuwa karibu yake, mambo ya hela. Kwanza ile yenyewe sio ya Mungu, kwa hiyo usiwe na kiherehere nao sana, ni hela sio big deal.
Kwa hiyo Papa Mafido unaniambia wewe utaishi hivyo hivyo kwa imani, afu msosi utatoka wapi unaokula?
Umeshaambiwa imani ni bora kuliko kitu yote man. Watu waliishi mwanangu miaka 18,000 waliishi kwa mkate na mambo mengine.
Papa Mafido, familia yako wewe inakuchukuliaje kwa the way unavyoishi?
Kwani wanateseka? Hawateseki. Wakiteseka ni wao. Mimi niko na maisha yangu. Mimi nimeshakuwa mlimwengu.
Kuna msemo unasema mtoto kwa mama au baba kwa mzazi hakui. So ukisema hawateseki, wewe ushakuwa mlimwengu. Unajua mama yako wewe akikuona leo anakuona bado mtoto kabisa.
Ninapoingia kwenye nyumba yake. Ukiingia kwenye nyumba yake unakuwa mtoto. Kwa duniani huku hai hawazi hata.
Basi sawa, unaweza kudondosha comment yako kwa chini hapo hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Na kuomba usisahau kusubscribe. Yaani simu yako hivi hapa pembeni hapa inakuwa na alama nyekundu imeandikwa subscribe. Kisha pembeni kuna kuwepo na alama ya kengele. Sasa unabonyeza nyekundu and then ile ya kengele. Ina maana kwamba utakuwa tayari ni mwanafamilia wa Sultan Mitimingi. Mimi naitwa K Promise Mr 0307, CEO mwenyewe wa Nne Chafu. Leo nipo na CEO wa Black Muslim, lakini alikuwa CEO pia wa BSS 2018. Behind the camera yupo mtu wangu wa nguvu wa kumuitaga wa Dizi, mshauti kwa mtu wangu wa nguvu Gamba, lakini pia na wale wote ambao wameamua kuwa wanafamilia wa Sultan Mitimingi TV. Jamani, hapa ndo kwa Papa Mafido. Papa Mafido, ujinga mmoja. Kuna picha uliwahi kuposti ukajuta?
Sijawahi kujutiaga.
Mbona ya boxer yako ilikuwa mbaya sana?
Silikuwa inauzwa nikanunua. Sasa kitu hicho cha kununua umeshaona kimekuwa kibaya.
Sawa bana, mshikaji anamaanisha kwamba hakuna kibaya ambacho kinauzwa. Sawa, ukiona kitu kinauzwa amini kwamba sio kibaya, hicho ndo kizuri ambacho kimekuja sokoni. So Papa Mafido, mtu kukupata kwa anakupataje wewe kama anahitaji kufanya labda kazi na wewe, kufanya kitu chochote na wewe, kushare idea na wewe, anakupataje?
Mimi nipata tu kwenye namba ya simu moja tu, 07 120 119 55.
Namba ya simu tu.
Namba ya simu Instagram Papa Mafido TZ.
Sawa bana, cha kufanya mimi namba ya simu itapita hapo chini. Ukitaka kushare ID au kumpata Papa Mafido ni hivyo mzee baba. Unaweza kutufollow kama Sultan Mitimingi TV kwa Instagram, Facebook pia. Kunifollow mimi kama mimi ni kpromise_0307. Ciao.